Wale wanaofuatiliaga mikutano yangu, mi siwi na mistari mingi sana. Ninakuwa na ujumbe mmoja tunakwenda nao mpaka tunamaliza. Ndio maana wakati mwingine watu wanalaumu kwenye wakisikiliza klipu, wanasema mbona hatuoni akisoma Biblia? Wanafikiri yani unaweza ukasikia na mtu akisoma Biblia kwenye klipu. Mara nyingi sana tukihubiri kule mwanzoni tunasoma mistari ndio tunaanza kuifafanua. Wale wanaokata klipu wanakata vipande vidogo vidogo, lakini wale ambao wanaanza pamoja na sisi wanajua tulisoma wapi na tunaendelea wapi. Mistari mingine tunaichomekea kwenye mahubiri. Sio lazima useme tusome mahali fulani. Ukishasema Yesu alisema, ukishasema Paulo alisema, ukishasema Biblia inasema, tayari umeshasema mistari ya Biblia. Kitabu kile cha pili cha Mambo ya Nyakati, mlango ule wa 12, tulisoma ile mpaka ule mstari wa 6. Leo nataka tuendelee kidogo, tusome ile mistari kuanzia wa 7 na kuendelea. Ile mistari inasema, naye Bwana alipoona ya kwamba wamejinyenyekeza, neno la Bwana likamjia Shemaya kusema, wamejinyenyekeza, sitawaharibu, lakini nitawapa wokovu punde, wala ghadhabu yangu haitaangukia juu ya Yerusalemu kwa mkono wa Shishaki. Walakini watamtumikia ili wapate kujua utumwa wangu na huo utumwa wa mfalme wa falme za nchi. Basi Shishaki mfalme wa Misri akapanda Yerusalemu, akazichukua hazina za nyumba ya Bwana na hazina za nyumba ya mfalme, akazichukua zote. Akachukua pia ngao za dhahabu alizofanya Sulemani. Mfalme Rehoboamu akafanya ngao za shaba mahali pake, akawakabidhi wakuu wa walinzi, akafanya waliongoja malangoni pa nyumba ya mfalme. Tusalimiane tena namna hii. Watu wakahama haleluya. Watu wakahama haleluya. Jana nilieleza vitu vichache habari za huyu mtu aliyeitwa Rehoboamu. Tulimweleza kidogo Rehoboamu mwana wa nani? Mwana wa Sulemani. Leo aliyeseti vyombo ameseti vizuri sana. Sijui fundi mitambo yuko wapi? Uko wapi? Ngoja nikupe na Msimbazi. Umeseti vizuri. Fundi mitambo yuko wapi? Kama hayupo basi. Chukua Msimbazi. Umeseti vizuri. Sio wewe. Achana na huo mlio wa kunguruma, lakini umejitahidi, sauti inasikika. Piga makofi mengi kwa fundi mitambo, amejitahidi. Hivi vingine ni mungurumo kwa sababu pia unyevunyevu na vitu vingine vya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Tulieleza habari ya Rehoboamu. Rehoboamu ambaye tumekwambia alipata ufalme kwa shida. Lakini nilikwambia jana, alipoona ufalme wake umethibitika, ufalme wake umekaa sawa, maandiko tuliyokwenda kusoma jana yanatuambia akaona kushikamana na Mungu ni ujinga, akaiacha Torati, akaacha maneno ya Mungu, akaacha kuabudu. Aliona mambo yake yote yameshanyooka. Nilikwambia mwanadamu ni kiumbe wa ajabu. Wale wanaofuatilia mafundisho yangu, ninawaambia kama kuna kibarua kigumu ni cha kuishi na kiumbe anayeitwa mwanadamu. We mwangalie sura ya jirani yako hata ilivyokaa. Sura ya mwanadamu imekaa mkao wa swali. Ndio maana ukimkazia macho kinachofuata ni swali nini? Mwanadamu ni kiumbe ambaye ukifaulu kuishi naye mshukuru Mungu. Ndio maana tunaweza tukakupa ng'ombe 300 ukazichunga bila shida, bila stress. Lakini angalia kibarua ulicho nacho cha kuchunga mtu mmoja unaishi naye kwenye familia mmoja tu.
anavyokupa stress. Mtu mmoja unaweza kuchunga ng'ombe 300 zisikupe shida. Unaweza kufuga mbuzi 50 zisikupe shida. Lakini kumchunga kiumbe anaitwa mwanadamu kunahitaji neema. Mwanadamu ni kiumbe ambaye kuishi naye kunahitaji tekniki. Ni kiumbe ambaye hata Mungu mwenyewe, niliwahi kusema siku moja, ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mungu mwenyewe mlango ule wa 6 mstari wa 6, Mungu mwenyewe anasema, na gairi kwa nini nilimfanya mwanadamu duniani. Sasa fikiria kama Mungu aliyemuumba anajuta naye. Hivi wewe ambaye hukushiriki kumuumba, unafikiri kuishi na huyo jirani yako kitu rahisi? Mwangalie tena jirani yako, mwambie kuishi na wewe nitaisoma namba. Yaani mwanadamu ni kiumbe wa ajabu ambaye kuishi naye kunahitaji mahesabu. Wachungaji wenyewe ni mashahidi wanavyopata tabu kuchunga viumbe wanaitwa wanadamu. Hawa viumbe ni shida. Ukihubiri lisaa zima wanakuambia mchungaji, sasa unahubiri masaa yote. Anayekwambia kanisa linahama nani? Hubiri kidogo kidogo, sio lazima masaa yote. Ukahubiri dakika 15 wamekugeuka. Mchungaji, kama umeona hujajiandaa, waandae wengine. Unahubirije dakika 15? Yaani hawa viumbe ni shida. Wewe angalia tu serikali yetu inavyoisoma namba. Serikali yetu ili tukae sawa, kiumbe huyu mwanadamu, jirani yako huyo, mwangalie jirani yako, mwambie serikali inavyoteseka na wewe. Serikali ili huyo jamaa yako, huyo jirani yako akae sawa, serikali imeandaa, kuna mgambo wamshughulikie akae sawa, kuna polisi wamshughulikie akae sawa, na huko polisi wamegawa makundi, kuna FFU, wote hao wako pale, kuna jeshi la kujenga taifa, wote wako pale, kuna virungu, kuna pingu, kuna kila namna, vyote makorokoro yote hayo yameandaliwa yamunyooshe kiumbe anaitwa binadamu. Hebu niambie, serikali imefaulu? Imefaulu pamoja na makorokoro yote hayo. Ukienda kila baada ya kilomita chache kituo cha polisi, ukienda kila baada ya nini pana hivi, vyote hivyo vinashughulika na kiumbe anaitwa mwanadamu. Humo barabarani ili tuende sawa, wametuchorea michoro hapa uende 50 anaenda 150, hapa uende 80 yuko 120, hapa kuna nini? Wakasema kiumbe ameshindikana, wakaweka matuta. Yakawe, ukiona matuta barabarani ni ishara kwamba kuna kiumbe anaendesha bila kufuata sheria. Wakatuwekea matuta, wakachora michoro ya pundamilia hapa kivuko cha watu. Yani okoa maisha yako mwenyewe, usifikirie nipo kwenye kivuko kiumbe atapunguza mwendo. Yani humo humo kwenye matuta analibutua tuta mpaka tairi linamtangulia mbele, linang'oka. Huyu kiumbe ni shida. Sasa hebu niambie, kama serikali ili tuishi vizuri wametafuta polisi, wametafuta mahakama, wametafuta magereza, wametafuta vitu gani, lakini bado serikali inaisoma namba na kiumbe huyu. Hebu sasa we niambie, hapo nyumbani kwako huna polisi, huna mgambo, huna bunduki, huna kirungu, alafu uishi na huyo kiumbe hapo nyumbani kwa amani. Umeona kibarua kigumu ulicho nacho? Mwanadamu ni kiumbe wa ajabu. Fikiria Rehoboamu, Mungu wakati anamsaidia alikuwa na kaza na maombi, Baba nisaidie nipate kiti cha ufalme, Mungu nisaidie. Mungu kweli akasikia maombi yake akampa. Alipompa tu, mwisho akasema sasa nimeshapata nilichokuwa nataka. Akampelekeza Mungu, pelekeza na Torati, pelekeza na ibada, vyote hivyo kwake vikawa mambo ya kijinga, akamwacha Mungu. Mungu akasema okay, mimi niliyetenda muujiza huu unaniona mjinga, unaniona mshamba, sasa ngoja subiri. Na yeye Mungu akatoa mkono wake, ule ulinzi uliokuwa juu yake akauondoa. Rehoboamu akabaki hana ulinzi. Halafu kitu cha ajabu, shetani akajua ya kwamba sasa taifa la Mungu halina Mungu tena, wameshamkosea Mungu, ameshawacha. Na kwa sababu hiyo shetani akamsitua Shishaki, akawaambia pandeni sasa mwende kule, maana aliyekuwa na walinda ameshaondoka. Unajiuliza swali, walijuaje Mungu amewacha? Shetani ana watu wake na yeye anawajulisha. Kuna connection kati ya uovu na shetani. Ndio maana ujiulize swali, mnaweza mabinti mkaongozana watatu, lakini tayari vijana wanapewa connection kati ya hao watatu, malaya ni yule. Unashangaa katikati ya wenzako watatu unaitwa wewe, wakati unaangalia na sura yako ya kwako ni bado kidogo kuliko wengine, lakini wanakuita wewe. Kwa nini? Connection ya kijana malaya anajiconnect na malaya mwenzake, wanapeana signal. Kuna signal ya dhambi ndani yao inayomwambia kabisa hapa unaweza kufanikiwa. Ndio maana kuna wasichana wengine, kijana akimwita tu akageuka akamwambia nini, najua hapa nimekosea. Unashangaa, oh, nilikuwa nauliza kuku wa mayai, oh, nilikuwa nauliza stendi iko upande gani, oh, nilikuwa nauliza benki ya NBC. Kwani unavyoniona hapa na vibao vya benki mimi hapa na vibao vya kuuza mayai? Amegundua hakuna connection. Connection kati yake na yeye haviendani. Kuna mawasiliano ambayo shetani anayafanya. Ndio maana vijana hapo mnakubaliana na mimi, siku ukipata fedha message zinaanza kuingia za kuomba, za kusuka, za kuomba, za kufanyaje, za unajiuliza wamejuaje umepata? Wamejuaje umechimba madini umelipwa? Wamejuaje mshahara umetoka? Connection kati ya shetani na wewe, anajua, anawajulisha watu wake. Ndio maana wakati ambao huna chochote hawakufuatilii. Ukipata fedha, salamu nyingi, kaka fulani hatujaonana, hey, umenisusa, sijui kameendaje. Unajiuliza, mbona nilipofilisika sikuona salamu zao? Kuna connection kati ya shetani na watu wake, lazima ushituke. Amen, haleluya. Sasa huyu amemwacha Mungu. Mungu alipoondoa mkono wake, shetani akapata taarifa, ile taifa sasa halina Mungu. Wakamwambia Shishaki nenda. Shishaki akaenda, akaingia mjini, akanyang'anya kila kitu, vitu vyote alivyotengeneza Sulemani, vile vya thamani vilitengenezwa kwa dhahabu, vikabebwa vyote, vikaibwa, vikapelekwa Misri, wakabaki watupu. Lakini kilichofanya wanyang'anywe ni kwa sababu Mungu mlinzi wao wamemwacha. Wewe ni shahidi, ni shahidi. Wakati unamwabudu Mungu vizuri, mambo yako yalikaa sawa. Wakati unamwabudu Mungu vizuri, kuna vitu vilikuwa sawa. Hebu angalia, tangu umeanza kumwacha Mungu, laana na mikosi inakuandama. Kila unachokifanya huoni mafanikio. Ni kweli duka lako limechanua, lakini huna amani. Ni kweli fedha unazo nyingi, lakini huna amani, kwa sababu Mungu yule Bwana wa amani akikosekana kwenye maisha yako, ndio maana shangaa laana zinakuandama. Wengine wanaanza kusema, oh, kuna watu wananiroga, kuna watu wananiroga, kuna watu wananiwangia, wananiwazia mabaya. Usitafute mchawi. Mchawi ni moyo wako. Tangu umemwacha Mungu unategemea kitu gani? Tangu umemwacha Mungu paka unaenda kwa waganga, nikatafute watu wanaonifanya nisifanikiwe, biashara yangu isiende, mikosi imenizidi. Mikosi umeitafuta mwenyewe. Wewe ulikuwa wa kumwacha Mungu kweli? Na wewe mwenyewe nilisema jana, wengine hata maisha yenu mlikotokea mpaka hapo ulipo unajishangaa. Umezaliwa kwenye familia watu masikini mno, na hata jinsi ulivyopata mtaji wa kuja kuuza hapa Kahama, wewe mwenyewe unashangaa. Uliungaunga kamtaji na solotepu mpaka kakafika. Na wewe unaagiza sasa vitu Kariakoo, unaagiza vitu China, unaagizia. Lakini familia yenu mlikuwa masikini wa kutupwa. Ulipomwomba Mungu alikukumbuka. Ulipomwomba Mungu alitenda muujiza. Ukakopa kale kamkopo, wenzako walifilisika mliokopa wote, wakauza na nyumba. Wewe umelipa madeni, Mungu amekusaidia, mambo yamekaa sawa.
Alafu ndio ulikuwa wako mwacha Mungu kweli. Wakimwacha Mungu wenzako sawa, lakini wewe ndio ulikuwa wako mwacha Mungu kweli. Umekoswa koswa mno. Nilikwambia jana, wengine hata kijijini kwenu wachawi, wachawi kweli kweli, lakini umekuwa mpaka umefaulu. Umesoma masomo umekafaulu. Hata kichwa chako mwenyewe unakiona kilikuwa kigumu, hakishiki masomo, lakini cha ajabu ulifaulu. Hata walipokuambia ulifaulu uliwakatalia watu. Hebu niambie, wakati majibu yametoka, ulienda kuangalia? Ulikata tamaa, ulijua wewe huwezi kufaulu, huwezi kupita. Watu wakakwambia jina lako lipo, ukasema msinitanie. Wakasema ni kweli umefaulu. Walipotaja watatu wanne, ndio ukagundua kumbe inawezekana kweli. Ndio ukaenda kuangalia, ukagundua umefaulu. Hata we mwenyewe hujiamini kweli. Huwezi kuona mkono wa Mungu juu ya maisha yako. Paka unaona Mungu si kitu, paka unaona huwezi kwenda kanisani,